Msikilizaji, na matumaini umzima wa afya kabisa popote pale ambapo unatusikiliza EFM, ni kukaribishe sana katika ripoti ya leo tuweze kusogea mbele zaidi katika mwendelezo wa mkasa wa ndugu yetu ambaye anaitwa Maria. Tuliishia ndugu yetu Maria akitueleza mengi zaidi, hasa kuhusiana na usiku. Anasema ni usiku ambao huyu baba anataka nifanye kitu kwake na mimi sikuwa tayari. Maria anasema ni kweli huyu baba amekuwa mwema, lakini sasa tunakoelekea naona huyu baba anajificha katika kivuli kwamba yeye ni mcha Mungu, kwa sababu anataka alipwe kwa kile anachokifanya. Na ananiambia hivi, Maria, katika hivi ambavyo nimejitoa kwako, bado huoni sababu ya kuweza kufanya kitu kwangu? Usiku tukiwa tuko wawili, huyu baba aliniambia maneno haya, nakumbuka sana. Haya ni yale ambayo ndugu yetu Maria akitueleza katika safari ya maisha yake. Nakumbuka msikilizaji, unaposikiliza ripoti ya leo ya EFM, kumbuka haya ni maisha halisi ambayo ndugu zetu wanapitia na wanayaleta kwetu, nasi tunayawakilisha kwako kwa njia ya simulizi. Niwashukuru sana Airtel Tanzania ambao ndio wahisani wetu wanatupa nafasi katika siku njema hii ya leo. Na mimi nikwambie, ukiwa huna line ya Airtel basi wewe sio mjanja. Wajanja wote tumeamua kuhamia Airtel Tanzania na tunatumia Airtel Super 4G katika upande wa internet. Sisi huku kila kitu kinaenda fasta fasta. Kwa mfano, tuna download fasta, tuna upload fasta, tuna stream fasta. Nini kingine sasa tunakosa? Hakuna kingine chochote tunachokikosa huku. Kila kitu kimejitosheleza, na ndio maana kila siku tunapeana habari hizi njema ili na wewe uweze kufurahia hii kasi ya Airtel Super 4G ambayo ukiwa nayo itakufanyia mambo yako yakaenda fasta fasta na unakuwa mjanja pia. Airtel Tanzania, Airtel the Smartphone Network. Sasa mchezo wa mshindi milionea jamani unaendelea. Wale ambao tumekuwa tuna shauku ya kucheza ili tuweze kuwa washindi, nafasi ndo hii. Na mimi nataka tu nikushawishi, huu mchezo ni mchezo mzuri sana. Yaani ile unalala huna kitu, unaamka una kitu. Ndio mchezo wa mshindi wa milionea. Unaweza kukufanyia maajabu. Shilingi 1000 yako ambayo iko kwenye simu sasa hivi, ukiamua kucheza inaweza kukufanyia maajabu. Unaweza kupata pesa ya mtaji, niamini mimi. Unaweza kupata pesa kwa ajili ya ada watoto. Unaweza kupata pesa kwa ajili ya kodi ya nyumba. Unaweza kupata pesa kwa ajili ya matumizi yako ya hapa na pale. Na ndio maana tunasisitizana tuweze kucheza. Mimi natamani wasikilizaji wangu wa ripoti ya leo mcheze. Chezeni huu mchezo, mtakuja kunishukuru. Sasa hivi mimi nataka nikuelekeze tu namna ya kuweza kucheza mchezo huu. Kamata simu yako, chagua namba 4 ambayo ni lipa bill. Weka namba ya kampuni ambayo ni 321111, alafu weka namba ya kumbukumbu 937, alafu weka kiasi cha pesa. Tunaanza na shilingi 1000 ya Kitanzania. Buku tunasema iko hivyo. Baada ya hapo tunasubiri tu ya kipindi ambayo inachezeshwa baada ya tu ya ripoti ya leo. Ukicheza mara nyingi ndio unazidi kutengeneza nafasi nyingi za mshindo. Kwa ucheza mara nyingi. Maria anasema nafasi ambayo nimepata kuna uwezekano ikawa ni kweli kwamba ni nafasi ambayo inaweza ikabadilisha maisha yangu, lakini kuna uwezekano kuwa ikawa si kweli pia. Haya yakawa ni madanganyo tu, na mwisho wa siku nikaishia kujuta. Maria anasema zile fedha za shilingi 1.5 milioni tayari nimeiweka chumbani. Maria anasema huyu baba sasa ananiambia nifanye kitu, ananiambia Maria, fanya kitu. Hivi vitu vyote ambavyo nimefanya kwako unashindwa hata kuufanya usiku wa leo kuwa ni usiku mzuri kwangu. Maria anasema nilikataa, lakini kwa sababu ni usiku ambao tulikuwa tuko sisi wawili. Maria anasema huyu baba alianza kunisumbua akinipa ahadi nyingi zaidi, huku akiwa ananipapasa. Nilikataa, nikamwambia hapana, nikamwambia siwezi kufanya hivyo. Lakini akaniambia mbona pesa zangu umechukua Maria? Ina maana kwamba umeshakubali kila kitu. Nikamwambia hapana, mimi sijakubali kila kitu. Lakini Maria anasema tukaanza kuzozana. Nakumbuka nikakimbilia chumbani, lakini kumbe katika chumba changu alikuwa tayari kashatoa funguo zote, yani hakuna funguo kwenye chumba changu. Nikashangaa na kati mlango waga unafungua, hakuna funguo. Kwa hiyo hii ikanifanya nishindwe kuwa pale chumbani. Huku akiniambia Maria, hivi na maana ni msumbufu kiasi hicho jamani? Kitu cha dakika 5 tu Maria, unataka tutumie nguvu. Maria anasema moyo wangu haukuwa tayari kwa haya. Maria anasema nikakimbilia moja kwa moja mpaka jikoni. Nimekimbilia jikoni nikajua lazima kuna ufunguo pale jikoni, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo mama waga anasisitiza ni kufunga jiko. Anasema kwa mfano watoto wake wanapenda sana kuja kuharibu haribu vitu huku jikoni. Kwa hiyo ikifika muda usiku tunafunga. Kwa unajua kuna funguo kule jikoni. Akiniambia Maria, hivi unajua hata ukipiga kelele namna gani hakuna mtu anaweza kukusikia na hutapata msaada wowote kwa mtu yoyote. Tulia tu Maria.
Nifanye ninachojisikia kwa sasa hivi, na hizo pesa zinakuwa za kwako na maisha mengine yanaendelea, na haimaanishi kwamba penzi letu litaishia hapa. Zaidi zaidi penzi letu litazidi kuchipuka, na wewe utakuwa ni mtu wa maana, hutakuwa tena mtu wa chini kama ambavyo uko. Kwa nini unashindwa kunielewa? Unangoja niongee hivi mara nyingi? Kwa nini unataka nitumie nguvu na kati hivi ni vitu ambavyo tumeviongea? Maria aliniambia hivyo huku akinibembeleza. Nakupenda sana Maria, hebu ufanye usiku wangu kuwa ni usiku wa furaha. Alinikumbatia na kumbuka huku akinipapasa akinibembeleza, lakini nataka kama vile sitaki. Akiniambia najua kwa sababu ni mara yako ya kwanza, wala usijali, mimi ni mstaarabu, tutaenda taratibu na mambo yatakatu vizuri. Maria anasema nilibembelezwa na huyu baba mpaka mwisho ikafikia kipindi moyo wangu kama ukaanza kuachia. Mazingira na yenyewe yakawa rafiki kwangu kwamba sasa sina namna nyingine. Maria anasema alinichukua na tukaenda mpaka kwenye chumba ambacho mimi nalala. Akaniambia, Maria, vyote ambavyo nimekuahidi ndivyo ambavyo vitakuwa. Nakupenda na wala siko kwa ajili ya kukuchezea. Maria anasema basi tukiwa hapa, huyu baba akiwa anataka kunitenda kitendo hiki, mimi nikiwa niko na nafsi mbili, moja inasema potelea mbali fanya tu, nyingine anasema hapana. Maria anasema wakati umefika sasa, huyu baba anaanza sasa kuniondoa nguo moja baada ya nyingine. Sasa nafsi ya kusema hapana ilikuwa na nafasi zaidi. Nikakataa, nikamwambia kama pesa yako chukua, mimi nilishazoea kuishi maisha haya, na sio lazima pia mimi niweze kusoma. Naweza nikakaa tu nisisome, nikaishi tu maisha haya haya siku zote, kwa sababu nimeshazoea, na kama Mungu ameyaruhusu hayo nitaendelea kuyaishi, sioni shida yoyote mimi. Niliweza kuzungumza maneno hayo. Baba huyu ndipo alipoamua kutumia nguvu baada ya kuona mimi ninamsumbua, wakati nikiwa tayari nimeshakataa. Tukaenda mpaka sebleni. Nilipiga kelele baada ya kuona huyu baba dhamira yake sasa ni kile ambacho yeye anataka, sio kile ambacho mimi nakiwazia kwamba nifanye au nisifanye. Na kwa sababu alikuwa ni mwanaume mwenye nguvu, aliweza kuhakikisha anatimiza adhima yake. Maria anasema huyu baba aliweza kunibaka. Kwa hiyo kumbe kilichomfanya yeye abaki hapa nyumbani akisema ana kazi anamalizia ni kwa sababu ya kuweza kuhakikisha anatenda kitendo hiko na mimi. Maria anasema kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza, niliteseka sana na niliumia sana. Na hata alipomaliza hakujali lolote. Aliniambia nenda kakoge, nenda chumbani kwako kapumzike, tutaongea kesho. Maria anasema nilienda kukoga nikiwa nalia kweli kweli. Palipopambazuka aliniaga akaniambia mimi naondoka zangu, ninaenda zangu safari, nikirudi tutaongea. Maria anasema niliumia na kuanza kujuta kile ambacho nimekitenda. Maria anasema nilivyokuwa nimetendewa hiki kitendo, wakati naenda kuoga na naenda chumbani, niliangalia zile fedha zilikuwepo, shilingi ile milioni 1.5 ambayo alikuwa amenipa, ambazo nilikuwa nimeficha. Lakini kutokana na kupitiwa na usingizi nikawa nimelala, nimekuja kushtushwa, huyu baba ananiambia kwamba anasafiri, huku akiniambia Maria, ahadi zote nimekwambia tutazitimiliza, usijali, ngoja niende kwanza huko mkoani kwa ajili ya sikukuu hizi, alafu nitarudi. Maria anasema yule baba ameondoka sasa, ameniacha kwenda kuangalia ile fedha ambayo mimi nilikuwa nimehifadhi, haipo. Maria anasema sio ile tu, hata ile fedha ambayo alikuwa amenipa ya mshahara ambayo alikuwa ananiambia wema wake ndo ananitendea mimi, ameichukua, na hiyo ilikuwa shilingi 100,000 amechukua. Maria anasema hakuna chochote kilichobakia pale, fedha zote hazipo. Maria anasema nililia nikijutia, lakini tayari nikawa niko katika maumivu. Maria anasema hata sikuweza kujua naanzia wapi hapa katika hii changamoto ambayo ninapitia, sikuelewa. Lakini Maria anasema nikawa nimeona kwamba hii sio sehemu sahihi kwa ajili ya kuishi. Maria anasema kitu ambacho kilinijia kichwani mwangu ni kwenye daftari, na daftari ambalo niliombaga mtu aniandikie namba ya Mama Kibonge. Kwa hiyo nikachukua ile daftari, nikaenda sehemu ambayo anapigisha simu. Yenye akili tu inanituma hapa nimtafute Mama Kibonge anisaidie. Nikapiga ile namba, akapokea Mama Kibonge. Nikamwambia Mama Kibonge, ni mimi Maria. Mama Kibonge akaniambia, Maria, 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 Maria. Ehe, unataka nini Maria? Maria, una tabia mbaya binti, sijawahi kuona. Wema wangu wote nilokutendea Maria umeishia kunitoroka, kuniachia mzigo wote hapa. Mtoto una roho mbaya kweli wewe, sina hata amna wewe.
Nikaambia mama Kibonge, nimekuja huku, nilikuja kufanya kazi, lakini nimepata matatizo. Yani ndio mtu ambaye nilimuona kwa haraka haraka, kwa sababu ndio mmoja kati ya mtu ambaye niliishi naye. Yani hakunipa hela yoyote, hakunipa mshahara wowote, hata pesa kidogo, hata ya mafuta kupaka. Lakini hakuninyanyasa, alinipa chakula nilikula ambacho anapika, nimradi nimoshee vyombo, nifanye zangu usafi basi, lakini hakuninyanyasa kwa chochote. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia mahali niliko. Akaniambia unafanya kazi kwa nani? Nikamwambia huko unafanya kazi, kuna mama mmoja hapo hapo mtaani aliweza kuniunganishia ili nije nifanye kazi huku. Akasema Maria, umedanganywa na wajinga, umeenda kufanya kazi sehemu za ajabu, ungeuawa huko. Pambana sasa unavyoweza uweze kuja. Nikamwambia mama Kibonge, siwezi kuacha nyumba ya watu, wanaweza wakasingizia kwamba kuna vitu vyao vimepotea. Akasema ni wazo zuri, sasa vumilia, watakaporudi hapo pambana unavyoweza, njoo hapa kwangu. Maneno haya aliweza kuniambia mama Kibonge.
Ripoti ya leo ubaoni.
Maria anasema ndipo ambapo niliweza kukaa na kuweza kusubiri familia hii irudi. Iliporudi niliweza kumwaga huyu mama ya kwamba mimi naondoka. Akaniambia nipe sababu za kuondoka. Yaani wewe, si tumerudi tu, hatujakaa tu vizuri tupumzike, unataka kuondoka? Nikamwambia ndiyo mama, nataka kuondoka. Akaniambia nitakulipa mshahara wako, fanya kazi. Akanikatalia nisiondoke. Nakumbuka nikamwambia huyu baba akati nimepata nafasi, hiki ndicho ambacho umeamua kunifanyia. Je, nikimwambia mke wako kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Kumbe vitu vyote ulikuwa wewe unaniongopea. Akacheka. Akaniambia kwa hiyo vitu vyote nilivyokuwa navisema ulikuwa unaviamini? Sasa mimi naweza nikawa na wewe? Yaani mimi kwa mfano naweza nikasema niwe na wewe, wewe uliamini kabisa? Nikamwambia mbona nilikuwa na wewe ni mcha Mungu na niliamini kile unachokisema. Akaniambia ni kweli mimi ni mcha Mungu. Haimaanishi kutaka kuonja kwako basi mimi nina dhambi. Hapana. Nililia kwa maneno yake aliyoniambia. Na ndipo ambapo maamuzi ya kutaka kuondoka katika nyumba hii yalipoweza kunijia akilini. Maria anasema nyumba zinazidi kuongezeka za kufanya kazi. Hapa tena ina maana siwezi tena kufanya kazi. Maria anasema nikamwambia mama, kama unataka niendelee kufanya kazi basi naomba unilipe hata pesa kidogo zilizobaki. Akaniambia hiyo sio shida, shida imekuja mume wangu hakutaki. Mume wangu anasema binti akishaanza kutaka mambo ya kurudi kwao aende. Hapendagi kweli kusikia mtu anasema anataka kwenda kwao, unatutishia yani. Unaona, unatutishia. Kwa hiyo ina maana yule baba anamchochea mke wake aweze kunifukuza mimi. Lakini mimi nikamwambia kwa nini baba anataka kunifukuza mimi? Akasema sasa hapendi mtu atishie maisha, ungenyamaza, ungefunga mdomo wako. Bora ungeniambia nikiwa mimi peke yangu. Sasa unaanza kuzungumza, angalia amesikia, amekasirika ya kwamba wewe huna shukurani, huna upendo. Uwezo ukatuacha, tumetoka tu safari. Mimi nikasema nisije nikawa chanzo cha kuweza kuharibu ndoa ya watu. Nilinyamaza kimya. Maria anasema huyu mama aliweza kunipa shilingi 10,000 na akaniambia basi utavutavuta tuweze kumtafuta mtu mwingine kwa sababu baba tena tayari hataki msichana ambaye anatutishia tishia hapa nyumbani. Aliweza kuzungumza huyu mama, nilinyamaza kimya. Aliponipa shilingi 10,000 nikasema sasa ni muda wangu wa kuweza kuondoka. Maria anasema nilingoja siku ya Jumapili ilipofika wakiwa wameenda kanisani, mimi niliweza kuchukua kilicho changu, sikubeba chochote cha mtu. Niliweza kuondoka na nikasema sitamsahau baba huyu katika maisha yangu. Nikasema kumbe sisi wafanyakazi ni watu ambao hatuwezi kupendwa na watu wa maana. Maana kwa sentensi za huyu baba aliniambia, hivi ushawahi kumuona house girl anapata wanaume wa maana? Lini umeshawahi kuona? Kwa hiyo wewe uliamini mimi naweza nikawa na house girl? Hapana, siwezi kuwa na mwanamke kama wewe. Maneno ambayo yalikaa ndani ya moyo wangu kwa muda mrefu. Niliweza kurudi kwa Mama Kibonge, alinipokea. Akaniambia japo ndo hivyo umependeza. Nikamueleza kile kilichonitokea. Akaniambia ni familia ya nani? Sikuweza kumwambia kama shoga yake ndiye ambaye aliweza kunibeba na kunipeleka kwa shoga yake, nikanyamaza. Lakini alinipokea na nikaendelea kulala hapa hapa kwenye hiki kibanda cha Mama Kibonge, nikaendelea kufanya kazi kwa Mama Kibonge. Nakumbuka siku moja baada tu kama ya wiki moja, Mama Kibonge akaniambia, unataka kweli kufanya kazi Maria, ya kulipwa mshahara? Nikamwambia kweli Mama Kibonge, nataka angalau niweze kujua kusoma na kuandika. Akaniambia unajua mimi nimefanya kazi na wasichana wengi, wasichana wengi waga wajanja wajanja sana, ila wewe bwana una tabia zako njema. Hata ulivyoondoka nikaona kabisa kuna gepu hapa kwangu kubwa limetokea, japo uliondoka bila kuniaga, tabia ambayo sikuipenda. Lakini Maria, mimi nitakutafutia sehemu utaenda kufanya kazi na kutafutia sehemu nzuri kwa watu wema.
uende ukafanye kazi hapa. Kuna mtu nishamtafutia akafanye kazi pale, akawa tu mjanja mjanja, hakuweza kufanya kazi pale kwa sababu hawapendi watu wajanja. Lakini Maria, ukienda na tabia yako ile ile ulioishi na mimi hapa mwanzoni, ukafanya kazi zako, ukavumilia yote, utaniambia wale watu ni watu wazuri. Maria anasema nilimwambia mama Kibonge, bora mimi basi nikae tu hapa hapa, nikae tu hapa hapa. Akasema mimi sikupi hata 100, sikupi. Kwa hela gani zilizopo mimi nikulipe Maria? Nimekwambia na kutafutia sehemu nzuri, lakini ule moyo wa kusema kwenda kufanya ukawa haupo. Akaniambia wewe tulia, tamwambia huyo mama atakuja hapa hapa kuja kukuona. Ndivyo ambavyo mama Kibonge aliniambia. Nakumbuka niliendelea kufanya kazi, nikafanya wiki nyingine ikaisha. Siku moja mama Kibonge aliweza kuja na mama mmoja. Amekuja na huyo mama hapa, akanionyesha kwamba ndo huyo hapa binti mwenyewe. Sasa ukimpata huyu binti utahangaika tena na wasichana. Huyu binti atakaa na wewe vizuri na watoto wako watakaa vizuri, hutapata changamoto. Wajanja wajanja wao achana nao, kaa na huyu hapa. Mama Kibonge aliweza kunitambulisha kwa huyu mama. Huyu mama akaniambia, nasikia hujui kusoma, hujui kuandika, lakini unafanya kazi zako na una upendo. Basi hivyo kwangu mimi vinatosha, hata kama hujui kusoma, hata kama hujui kuandika, madamu tu unaishi vizuri na watoto wangu, mimi nitafurahi. Njoo uje unisaidie kunilelea watoto wangu. Ndicho kitu ambacho huyu mama aliniambia. Nakumbuka baada ya kushawishiwa na mama Kibonge, nenda nenda, mimi ndo nikaenda kufanya kazi kwa huyu mama. Mama Kibonge ni mmoja kati ya watu ambao mimi nilikutana nao kwenye maisha yangu. Nazungumza mpaka kesho. Hakuweza kunipa pesa yoyote, hata ya mafuta, hata ya sabuni ya kuogea, lakini hakuninyanyasa. Aliyenipokea nikiwa mtaani na kuamini kama naweza nikawa tu mwema, sio mwizi, kitu ambacho mwingine ni ngumu sana kuweza kumwamini mtu, kumchukua akienda kufanya naye kazi ili hali ya juu anatoka wapi na ni nani. Ila mama Kibonge aliniamini na kunichukua na kunipa hifadhi wakati nikiwa nimetoroka kule nyumbani na nikiwa sina mwelekeo, sijui wapi pa kwenda. Nilimhesabu kama ndugu kwangu mama Kibonge. Hata aliponipeleka katika hii nyumba mpya ambayo naenda kufanya kazi, mama Kibonge alisema nenda kule, mimi ndugu yako nipo. Ndo sentensi ambayo mama Kibonge aliniambia. Maria anasema nimefika kwenye hii nyumba. Hii nyumba ni nyumba ya kifahari, ni nyumba kubwa, sio ile niliyokuwa nafanya kule kazi. Nzuri, inapendeza sana. Na huyu mama akaniambia kuna kazi nyingi kwenye nyumba yangu, lakini ukipanga ratiba yako vizuri utaweza kufanya kazi. Na hakuniambia mshahara shilingi 20,000. Aliniambia nitakulipa mshahara shilingi 60,000 za Kitanzania. Wakati mimi mshahara nilikuwa nalipwa 20,000, na huo mshahara 20,000 mpaka natoroka pale sijalipwa mshahara wangu uliotimia. Maria anasema niliamini labda ni kinywani tu ananilaghai ili niweze kumlelea mtoto wake ambaye mtoto alikuwa ni mdogo. Kwa hiyo muda wa kuanza kazi umefika, anatakiwa aanze kazi na mtoto ni bado mdogo, anahitaji mtu mwenye upendo wa kumwangalia mtoto. Maria anasema nilimwahidi huyu mama kazi zote tafanya, usafi pamoja na kulea watoto zote tafanya. Akaniambia waga anakuwa na mabinti wawili. Sema yani dunia hii nimekaa na mabinti hapa, wameiba na wametoroka wote wawili. Ina maana walikuwa wakishirikiana. Ndipo ambapo mimi nilianza kuishi na huyu mama. Maria anasema mtoto alikuwa ni mdogo. Alienda kazini huyu mama, mimi nilibaki na mtoto. Huyu mama ana mume wake pia anafanya kazi. Kuni watu ambao wako bize. Maria anasema hata huyu mama alikuwa akisafiri kwenda kwenye kazi zake, mimi nilibaki na mtoto. Niliwapenda watoto wake na nikawalea. Huyu mtoto ambaye mimi nilimkuta akiwa na miezi kama 3, nilimlea mpaka akafikisha mwaka mmoja. Mtoto amenizoea, amekuwa rafiki yangu, na hata wengine ambao ni wakubwa wameshanizoea, wananiita dada, dada, dada Maria, dada Maria. Kitu kimoja ambacho nilikutana nacho katika nyumba hii, ninakula chakula na wao mezani. Chakula wanachokula na mimi ndicho ambacho nakula, na nakula nao mezani, na tunakula wote kwa pamoja, baba, mama na watoto, tunakula wote kwa pamoja. Ninafanya kazi zangu bila kubugudhiwa. Mimi ni binadamu, nakosea. Nikikosea huyu mama huniita, Maria njoo tuongee. Maria umekosea 1 2 3. Weka ratiba zako vizuri. Mimi nina shida ya kutokujua kusoma na kuandika.
Tatizo ambalo lilikuwa linanisumbua sana, hata kuweza kujua mtoto muda huu ndio muda sahihi wa kuweza kula au bado. Unaona? Lakini mama aliweza kunifundisha hata kama sijui kusoma, alikuwa akiniambia ukiona mshale umekuwa hapa na hapa ni muda wa kumpa mtoto chakula. Unaona? Nilianza kujua kusoma saa hata kabla ya kujua kusoma na kuandika. Yaani mimi nilikalili tu ile mishale, mshale mdogo ukikaa hapa na mkubwa ukikaa hapa. Huyu mama alinielekeza bila kunisimanga, akiniambia Maria, siku moja utajua kusoma na kuandika. Maria anasema nilikuwa nafua nguo mimi zote, nafua nguo vizuri na panga. Na Maria anasema kila nikichukua suruali ya baba ninakuta pesa. Maria anasema sio nakuta tu shilingi 2000, kuna muda nakuta mpaka 100,000 au zaidi. Maria anasema sikuwahi kuchukua hata shilingi moja ya Kitanzania. Mimi huchukua na kwenda kuziweka kwenye meza, mahali ambapo mama anajua kama kuna vitu vya baba vimesaulika atavikuta hapo. Nakumbuka siku moja mama aliniambia, Maria, unashindwa hata kuchukua hata shilingi 2000 ambayo babako amesahau kwenye mfuko. Nikawa tu nacheka na nyamaza tu. Ukweli sikuwahi kuchukua, kama Mungu aishivyo, sikuwahi kuchukua. Watu hao walikuwa wananilipa mshahara wangu shilingi 60,000 kwa mwezi, tarehe zile zile ambazo nilianza kupokea mwezi wa kwanza, na ndivyo ambavyo nilipokea mwezi wa pili. Na pesa yangu, huyu mama aliniambia usifanyie kitu chochote, tunza pesa yako. Watu hawa wema ambao nilikutana nao katika maisha yangu, ambao walinifuta machozi ya majeraha ya moyo wangu, yani kama naishi kwenye familia nyumbani. Baba huyu alinisalimia kwa upendo, mama huyu hali kadhalika, wakiniambia kama nimechoka, Maria umefua sana, pumzika. Yani ni watu ambao wananijali kama nimechoka au vipi.
Ripoti ya leo ubaoni.
Ukicheza mara nyingi ndio unazidi kutengeneza nafasi nyingi za mshindo. Kwa ucheza mara nyingi inawezekana. Katika wakati huu wa ripoti ya leo, wewe cheza, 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 utaniambia. Wale ambao tumekuwa tuna shauku ya kucheza ili tuweze kuwa washindi, nafasi ndio hii. Yaani ile unalala huna kitu, unaamka una kitu, ndio mchezo wa mshindo milionea. Na ndio maana tunasisitizana tuweze kucheza. Wasikilizaji wangu wa ripoti ya leo, mcheze, chezeni huu mchezo, mtakuja kunishukuru. Sasa hivi mimi nataka nikuelekeze tu namna ya kuweza kucheza mchezo huu. Kamata simu yako, chagua namba 4 ambayo ni lipa bill, weka namba ya kampuni ambayo ni 321111, alafu weka namba ya kumbukumbu 937, alafu weka kiasi cha pesa. Tunaanza na shilingi 1000 ya Kitanzania, buku tunasema iko hivyo. Baada ya hapo tunasubiri tu ya kipindi ambayo inachezeshwa baada ya tu ya ripoti ya leo. Mshindi wa milionea tobo wa kiulaini. Maria anasema sikukuu zinapofika mimi usafiri pamoja nao, huenda nao nyumbani kwao kabisa, huko nyumbani. Kwa hiyo hata nyumbani kwao kule wananijua mimi, wanarudi na mimi, ila tunaendelea na maisha. Na kwa sababu kule nyumbani kutokana na changamoto, akili yangu ilifuta kabisa mawazo ya nyumbani. Mpaka mwaka wa pili ukafika, mimi natunza pesa yangu. Huyu mama alininunulia sabuni ya kuogea, alinipa mafuta ya kupaka huyu mama. Mama huyu alininunulia nguo, na kila sikukuu alikuwa lazima anunulie na mimi nguo kama anavyonunulia watoto wake. Lakini kitu kingine, huyu mama alinishauri kuhusu maisha, kuhusu mambo mengi sana. Na siku moja niliweza kuzungumza na huyu mama, kati tunazungumza tu kuhusu maisha, nilizungumza kitu ambacho kinaniuma katika maisha. Ni mama yangu kuniacha na kuchagua mwanaume ambaye alikuja kwenye maisha yake, na huyo mwanaume kunikataa mimi. Lakini kitu kingine ambacho kinaniuma mimi ni kuweza kufanyiwa kitendo cha ubakaji na mtu ambaye alijionyesha ni mwema, ni mcha Mungu, na kumbe alikuwa ananitengenezea mazingira ili mimi niingie kwenye 18 zake aweze kunibaka. Nikamwambia ni mambo ambayo yananiuma sana. Lakini kitu kingine ambacho kinaniuma, nilimwambia ni kuto kujua kusoma na kuandika. Nimekuwa ni mwanamke mjinga. Nakumbuka mama akacheka, akaniambia lakini wewe sio mjinga, unaweza kusoma sana, wewe sio mjinga Maria, una akili kabisa. Nikamwambia mama, mimi najiona tu mjinga, sijajua kesho yangu itakuwa ni ipi. Akaniambia kesho yako Maria itakuwa nzuri. Ngoja nikwambie Maria, katika maisha ukiwa mtu mwema, una upendo kama wewe, vitu vizuri vingi vyema vinakuja. Mbona sisi umetusaidia sana Maria, katika mazingira ambayo hatujaweza kukutana na wasichana waaminifu, wewe tumekutana na msichana mwaminifu mwenye upendo na watoto Kuliko kawaida, watoto kukuzoea kuliko hata mimi mama yao. Uzuri kwa kukuzoea wewe, na wewe unawafundisha yaliyo mema. Umewatengeneza watoto wangu, wamekuwa wazuri. Hawa wakubwa walikuwa na viburi, wakija wasichana hapa wanashindana kila siku na watoto wangu, lakini tazama watoto leo wanakuheshimu wewe ni dada. Hata kama naondoka wiki, narudi na wakuta watoto wamefanya homework, narudi na wakuta watoto wanaendelea vizuri. Hata kama wewe hujasoma, lakini wewe ni mwalimu mzuri. Hata kama hujasoma, wewe una uelewa mkubwa zaidi ya mtu aliyesoma. Huyo mama aliniambia maneno ambayo aliweza kunitoa machozi. Nililia sana. Nikamwambia mama, na mimi nakushukuru. Sijawahi kukutana na mama mwema kwangu, kwa sababu hata mama yangu hakuwa mwema, ila wewe umekuwa ni mama mwema kwangu. Tuliweza kuzungumza hayo. Huyu mama alitokwa na machozi kwa yale niliomueleza zaidi niliyoyapitia. Akaniambia, Maria, usijali, mimi haya nitamweleza baba, yani atamweleza mme wake, aone mume wake atasema nini. Nakumbuka tulizungumza tu, nami nikajua tu ni mazungumzo ya kawaida, lakini kumbe walikuwa na malengo na mimi. Kumbe walitamani kuona siku moja na mimi nafanya kitu. Mama baada kama ya siku mbili aliniambia, Maria, ni kweli unataka kusoma? Nikamwambia ndio mama, nataka kusoma. Niahidi utakaposoma utaendelea kufanya shughuli zako kama kawaida? Nikamwambia ndio mama. Akaniambia kama utapanga ratiba zako, mimi nitagharamia kumleta mwalimu hapa akufundishe wewe kusoma. Mimi na mume wangu tutagharamia wewe ujifunze kusoma na kuandika hapa nyumbani. Sikuamini. Nililia isivyokuwa kawaida. Nililia nikimshukuru huyu mama isivyokuwa kawaida. Nikamshukuru na huyu baba. Hawakuwa na maneno mengi. Maria anasema wako watu wa kuweza kutufuta machozi katika maisha. Tudharau sisi kwa sababu ni wasichana wa kazi. Tubeze, tufanyie matendo ya kikatili kwa sababu sisi ni wasichana wa kazi. Lakini wako watu wanatuthamini sisi wasichana wa kazi za ndani. Wako watu wana utu nasi sisi wasichana wa kazi za ndani. Huyu mama alijua kunifuta machozi yangu katika maisha yangu. Maria anasema ninaambiwa maneno ambayo nikiyasikia nasikia moyo wangu unabubujikwa na machozi. Jinsi ambavyo nimekutana na watu ambao wapo kwa ajili ya kuweza kunipa furaha ya maisha yangu. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Maria. Maria anasema nimekutana na watu wema katika maisha yangu. Na connection ya mimi kupata hii nafasi ya kuja kufanya kazi kwa huyu mama mwema na huyu baba niliipata kwa Mama Kibonge. Mama Kibonge ndiye aliweza kunileta hapa. Na kila Mama Kibonge alipoona maendeleo yangu alisema yes, hapa ndio sehemu sahihi. Huyu mama ni mwema sana na mume wake. Sema wanapenda watu waaminifu. Umeonyesha uaminifu kwao na wao wameamua kukurudishia yaliyo mema. Endelea kufanya hivyo, watu wao watakufikisha mbali. Maneno ambayo Mama Kibonge kila nilipokuwa nakutana naye alinisisitiza. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Maria. Mimi kwa leo niishie hapa, nikushukuru sana kwa kuweza kunisikiliza. Asante kwa Airtel Tanzania ambao ni wahisani wetu wanatupa nafasi, na nikutakie jioni njema.
Ripoti ya leo ubaoni. TikTok.
Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.